Ambacho kitamsaidia, amepungukiwa jambo fulani, ndio maana anaomba. Kwa hiyo ni mazungumzo ya siri baina ya mtu na mtu ama mtu na Mungu kwa lengo la kupata kitu fulani. Tunajifunza nini? Biblia inaeleza nini kuhusu habari ya uwepo wa maombi? Na wewe kama mtu wa Mungu pengine unaombaje? Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo, nafikiri tunaomba vibaya ndio maana hatujibiwi. Lakini tunawezaje kuomba vizuri tukapata majibu? Kuna majira anakuambia ni kweli unatakiwa uombe kwa namna unavyotakiwa kuomba ili uone majibu yako yakikujia. Lakini kuna wakati Mungu anaweza kukujibu hata kama bado hujaomba. Lakini anakujibuje kabla hujaomba wakati unatakiwa kuomba? Lakini Biblia hii inaeleza, sikumbuki ni kitabu cha Mathayo au ni kitabu gani, kuna mtu mmoja aliyetembelewa na wageni usiku wa manane, akawa hana mkate wa kula au wa kumlisha mgeni. Akaondoka kwenda kwa rafiki yake, akawa akimgongea hodi. Biblia inasema akawa akigonga hodi mara nyingi nyingi. Yule mtu kwa sababu ya mchoko akawa anajisikia vibaya na hasira. Lakini kadiri yule mtu alivyozidi kuendelea kugonga ile hodi, yule mtu akasikia hasira, akatoka kwa hasira, akampa mkate wake, akafunga mlango kwa nguvu. Lakini alimpa. Biblia inasema, Yesu anasema kama yule mtu aliweza kumpa rafiki yake mkate kwa kukerwa na zile kelele, hata Baba yenu wa mbinguni anaweza kuwajibu pale mnapozidi kuomba kwa nafasi yenu. Ulikuwa ni mfano tu mdogo. Tunazungumza nini kuhusiana na habari ya maisha ya kweli ya uombaji? Lakini Biblia inamuelezea Yesu mara nyingi. Ukisoma vizuri kitabu cha Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza, unaelezea namna ambavyo Yesu alienda mlimani akaketi huko akimwomba Mungu. Biblia inasema akawa katika mlima ule na mara sura yake ikageuka, akaonekana akizungumza na Elia na Mungu wa zamani zile. Wao wakawa wakimweleza habari za siku za mwisho na mambo yake yatakayotokea siku hizo. Kuna vitu ambavyo kikawaida lazima uvione kwanza. Maombi yana utaratibu, yana kanuni zake. Awe ameketi mahali pasawa au mahali patakatifu. Ni lazima muombaji awe safi, awe sawa. Asiwe na kitu chochote ambacho kinaweza kumfanya kuonekana na utofauti mbalimbali ambao unaweza ukamuingiza mahali pagumu. Maana unaenda kumuomba ni mtakatifu na anahitaji kukujibu kupitia utakatifu ambao unao. Ndio maana nikasema nitazungumzia maombi kwa nafasi hii ya leo. Tumekuwa tukiomba mara nyingi sana na tumekuwa tukifanya mafungo mbalimbali kwa namna mbalimbali. Na lengo letu kubwa ni kutaka kuona neema na makutano ya Mungu katika lile ambalo tunadhani tunatakiwa tuwe nalo. Lakini kanisa, kuna wakati ambao unaweza ukaishi nje na namna unavyotakiwa kuishi. Kitu chochote ambacho kinaweza kupungua katika uwepo wa maombi ya kweli kinaweza kukusababisha usipokee majibu yako katika ukamilifu unaotakiwa. Ndiyo maana ukiwachungulia wengi waliosimama kwenye maombi, kwanza walijitahidi kukaa kwenye njia zinazostahili ili wakamwombe Mungu. Tofauti ya waombaji wengi wanadhani kuomba sana ndio kujibiwa. Mathayo amesema kuna muda mwingine tunapayuka tu. Wengine wanakaa wanapayuka, wanapiga kelele nyingi wakidhani Mungu atasikia katika kelele zao nyingi. Mungu hakusikii kwa sababu unaomba. Mungu anakusikia kwa sababu unayo haki ya kuomba. Naomba unielewe hapa. Mungu hakusikii kwa sababu unaomba tu. Mungu anakusikia kwa sababu unayo haki ya kuomba mahali pako. Unaweza ukawa na maombi marefu yakawa na majibu marefu sawa sawa na aina ya haki uliyoivaa. Ama ukawa na maombi mafupi yakawa na majibu mafupi sawa sawa na haki uliyoivaa. Ama ukawa na maombi marefu yasiwe na kitu kabisa wala majibu yoyote kwa sababu hauna haki katika lile. Ndio maana unaona tabia na mifumo. Kuna wakati watu walimsindikiza Yesu aliingia mlimani. Biblia inasema Yohana na Petro walilala na wako mlimani. Lakini Yesu aliomba usiku kucha na akayaona majibu. Uombaji ni hekima, ni akili ya juu, inaweza kumpa mtu dira ama njia ama majibu ya kitu anachokihitaji. Ndiyo maana mwombaji anatakiwa kuwa sawa na haki yake. Kwa sababu kuna wakati hautakiwi kuomba kwa sababu ya hisia za maumivu yaliyo ndani yako. Unatakiwa kuomba sawa sawa na nini Mungu anataka ili kije kwa haraka. Ni ngumu kuelewa Mungu anataka nini katika hali ya kitu unachokipeleka. Ndio pale unaweza kujikuta badala ya kumuomba Mungu umemlalamikia Mungu. Kuna tofauti kati ya kulalamika na kuomba. Kuna tofauti kati ya kutamani kuona majibu ya Mungu na kupunguza hasira ama uchungu ulio moyoni mwako. Mtu aombaye kwa uchungu huhitaji kuona faraja na amani, lakini mtu aombaye kwa majibu anataka kuona njia ikifunguka na kupata suluhu ya kile ambacho kimemzidi.
Ndio maana nimeanza kusema mwanzoni kabisa kwamba mtu anayeomba maana yake ana kitu hana, anahitaji ajazirizwe katika lile eneo ili awe sawa au avuke ama ashinde. Kila aombaye anahitaji kuona nyongeza ya kitu ambacho kimepungua ndani yake ili apate ukamilifu wa kile ambacho kitakuwa sehemu ya maisha yake. Ndio maana Yesu alikuwa kila wakati anaenda kuomba. Alikuwa anaenda kuomba, anaomba nini? Au alikuwa anahitaji nini? Maana yake alikuwa amepungukiwa, anajaa. Kila anapopanda mlimani, anapanda mlimani kujaa. Akishuka na anashuka akiwa amejaa. Na ni kweli kwamba wewe ni shahidi, umemsikia Petro na Yohana waliopenda sana kupanda na Yesu mlimani. Lakini wao pia hata walipoachiwa mgonjwa hawakuweza kumtibu leo wakati Yesu yupo. Hawajajaa. Ni kweli kuna watu wengi wanasali ila hawaombi. Na kuna watu wengi ambao wanafanya ibada kwa kumzoea Mungu. Na wengine ni kwa sababu waonekane na watu kwamba wanajua kuomba na wanajua kufanya vitu wanavyoweza kufanya, lakini rohoni mwao wako mbali sana na uwepo wa neema ya Mungu. Vita unazokutana nazo njiani, mtaani, nyumbani ama kazini, sio sababu ya Mungu kukujibu kwa sababu umefanya dhambi. Ni lazima kurudi kuomba rehema ili uwe mtakatifu. Jambo lolote ambalo linakukwaa mahali ulipo wewe likakusababisha kuzongwa zongwa na pengine ukaipoteza ile neema ya Mungu, umekwisha haribu neema ya Mungu. Kwa hiyo inakupasa kuitafuta haki ya Mungu kwanza ili umtafute Mungu kwa maombi. Na ndio maana nimesema kuna muda hatutakiwi kuongozwa na hisia za ndani za maumivu tunayoyapata kwa sababu ya vitu vinavyotukuta duniani. Lazima tuongozwe na hisia za kweli za Roho wa Mungu katika kuomba sawa. Na tunaposimama kwenye kuomba sawa ndipo tutakapoona majibu ya Mungu. Tumesema kuna muda yako maeneo mengine ambayo hayafai kuomba mpaka utoke. Unaweza ukang'ang'ana na eneo fulani lakini halikupi uwepo, halikupi ile neema, halikushushi ile Roho wa Mungu ambaye atakusaidia kuomba. Kuna wakati unajikuta kila unapojaribu unaona ni mzigo mzito kutoka kwenye lile. Ndio maana kuna majira Yesu aliondoka akaingia mlimani. Kwani alishindwa kuombea nyumbani? Alishindwa kuombea mjini? Aliweza kuomba. Kwa nini aitafute eneo la utulivu? Yako maeneo ambayo kiukweli kabisa hayana majibu ya maswali yako. Na kuna muda haujang'ang'ana na kile unachokihitaji, ndio maana huna majibu yako. Na pengine umeomba kwa hasira. Ngoja nikwambie kisa. Yesu alikuwa akiwaongoza wana wa Israeli na wameongozwa miaka mingi sana. Biblia inasema waliketi mahali pa jangwa kwa muda wa miaka 40 wakisubiri neema ya Mungu ya kuingia nchi ya ahadi. Biblia inasema mahali ambapo nguzo ya moto ilitua ama wingu la moto lilitua, hapo ndipo ambapo walitakiwa kukaa. Pana maji ama hapana, walitakiwa kukaa hapo. Unajua kilichozaliwa? Wao walipoketishwa mahali palipo ambapo hapana maji na chakula, walimnung'unikia Mungu, hawakumwabudu Mungu. Na Biblia inasema nitalishusha wingu la moto ama nguzo ya moto ili mniabudu hapo. Kilichokuwa kinaangaliwa katika lile ni manunguniko na maneno. Aliyokuwa ana shida zamani zile ni Yoshua tu, maana alikuwa na akili ya kujua nini Mungu anataka. Ni kweli kwamba umekuja kumtafuta Mungu kwa sababu una hisia binafsi, una mambo binafsi ambayo unayahitaji uone Mungu anakutendea moyoni mwako. Una vitu unatamani uone Mungu akikuvusha, maana unaamini vile ambavyo unavifanya au vinavyokutokea ni aibu machoni pako. Lakini Mungu haangalii aibu ambayo inakupata. Mungu anaangalia amekubebesha nini ndani. Viko vitu ni vigumu kuviona. Mbele unaona hakuna anayekuangalia, nyuma unaona hakuna aliyebakia. Wengine wote umewazika, umebaki mwenyewe tu. Kila anayejaribu kusogelea anakufa. Kuna muda mwingine unaona hauwezi kwenda mbele. Uwezi ukaenda kumwambia Mungu, kwa nini unawachukua watu wangu? Kwa nini kila ninayempenda unamuondoa? Lazima uwe na akili ya kuomba ili upate majibu ya kile ambacho kiko katikati. Usiende kwa ghadhabu tu na kwa hasira kwa sababu kuna kitu unakitamani. Ni kweli kuna watu wameungana, wengine wanasikia furaha kwa uchungu wako, huzuni yako. Kuna wengine wanaandamana, wengine wamefanya sherehe kubwa. Lakini hili lisikupe shida. Lazima ujue ni nini Mungu anataka kwenye nafasi yako, kwenye kile ambacho tayari kipo. Ikatangazwa mbiu zamani zile, watu wakaandamana kuwaua wanafunzi wa Mungu au wanafunzi wa Yesu. Wakafanya mambo mengi sana. Petro akasikia taarifa zile kwa zamani zile, akaenda mbele za Bwana akamlilia. Kanisa likafunga, likaingia ndani, likaomba, likamwambia Mungu, angalia dunia inafanya ghasia kwa ajili yako. Ulimwengu umesimama kuandamana kukataza injili yako. Unajua wao hawakuwa kumwambia Mungu tunauawa, walimwambia Mungu injili yako inazuiliwa. Hekima ya uombaji, namna inavyokustahili wewe kufanya kitu pale unapokutana na wakati mgumu. Sio kwa sababu, sio kuongozwa na hisia zako, ni kuongozwa na nini Mungu anataka. Maana inawezekana vita inayoinuka ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Usiwe mwepesi wa kukata tamaa kwenye maisha hata siku moja. Nilikwambia ukiwa unachukia changamoto, we ni mjinga, huna akili. Changamoto zikikufanya uzile, huna akili kabisa. Lazima uwe na nguvu ya kupambana na changamoto zako, ujue unafeli wapi. Mtu hawezi kutoka alikotoka tu akakuuzi na wewe ukauzika. Ujue amekula nini, amelalaje, ameshindaje, akakupa neno moja tu na wewe ukakasirika. Unamjua? Mwache aende. Yaani jifunze kuishi maisha ambayo yatakupa nguvu ya kuishi. Kwa sababu sio yeye aliyekuweka pale, ni Mungu. Hata unapomwendea Mungu, mwendee Mungu kwa busara, umwendee Mungu kwa hekima, sio kwa sababu ya maumivu. Mungu ni Mungu tu, anabaki kuwa Mungu. Unaelewa vizuri? Yako maombi tunakesha. Unaelewa? Lakini unaweza ukakesha bure. Ukakesha empty. Yaani huna kabisa ulichojibu hata kimoja. Kwa sababu unaomba vibaya, tena vibaya zaidi. Wala sio wingi wa maombi unampa majibu mtu. Ni haki aliyoivaa mtu ndio inampa majibu mtu. Ni kweli kwamba kuna muda tunahitaji kufanya kitu ili Mungu atusikie. Lakini tunafanyaje kile kitu huku tuna hasira na ghadhabu na watu wengine? Unaelewa? Ni kweli walikuja kutuudhi, lakini haina maana tukasirike. Tukikasirika tumekuwa kama wao, sisi sio wa Mungu tena, ni wa Ibilisi. Tunajibiwaje na Mungu? Nilikwambia siku moja, ukiwa una chembe chembe za kufikiria mtu mwingine kufa ama kuwaza binadamu yoyote afe, na wewe ni shetani kama shetani alivyo. Hata kama yule mtu amekutenda ubaya wewe, lakini kiwango cha kufikiri tu afe, na wewe ni mbaya kama yeye. Na inawezekana nawe ni shetani kama shetani mwenyewe. Yaani huna tofauti. Watu waliobeba roho ya Mungu wana huruma kwa sababu Mungu ni pendo. Unaelewa? Na yeye alikubali kutugharamia hata pale tulipokosea, akaja kulipa gharama ambayo hakuna mtu angeweza kulipa. Kwa namna ambavyo hata kama ungekosewa wewe usingeweza kukubali kutoa gharama hiyo kwa mtu ambaye unajua amekutendea ubaya huo. Unaweza? Haiwezekani, sio rahisi. Yaani mtu ambaye ulimpa kila kitu amekusaliti, kafanya ubaya, tena uje umfie huyo yule alikusaliti, umlipie. Nafikiri hiyo kitu haiwezekani. Kibinadamu haiwezekani. Yako mambo madogo madogo ambayo yanatukuta kwenye maisha yetu, yanatufanya tunakasirika mpaka hatuwezi kumwangalia Mungu. Madogo madogo sana, ni fulani tu alikukwaza, alikwambia sijui nini, alikupa maneno fulani sokoni yakakukera. Yaani hayo tu ni maneno tu, sio kwamba amekuibia kitu, maneno tu. Ziko hali unakutana nazo kwenye maisha yako ambazo unaamini zimekuwa sababu. Nimesema ukichukia changamoto huna akili. Na ili kamata, ukiwa unazila hasira huna akili. Unazila nini sasa? Kwa sababu busara inakuhitaji ukae kwenye eneo lako ushinde. Vita iliyopo pale, Mungu anasema amekuamini akakuweka pale ushinde. Unazila nini sasa? Kuna jambo Mungu anataka ulifanye. Tambua makosa yako. Anza kufuatilia rekodi zako. Angalia namna kitu gani kinaendelea kwenye nafasi yako. Petro na Yohana walipanda na Yesu mlimani, lakini hawakuwahi kuomba. Biblia inasema akawachukua wanafunzi kwenda mlimani Getsemani. Akakesha akiomba kule. Dakika moja akakuta wamelala. Hawana wanachojua. Kanisa limefunikwa na giza nene, hakuna anayejua kitu. Biblia inasema pakabadilika hekalu la Bwana likawa soko, watu wakawa wanafanya biashara, wanauza na kununua ndani ya hekalu la Bwana, na hakuna ambaye anaona tofauti katikati. Tusipoisema Injili au tusipomtafuta Mungu hatuwezi kumuona. Wala Mungu hahitaji eti sijui akulazimisha kumtafuta. Yeye yupo tu. Kwa hiyo hana anachopungukiwa. Ila anakuhitaji wewe ufanye kitu kwenye nafasi yake. Na ndio maana nimesema ukijiandaa kuja ibadani utakutana na Mungu wako ibadani. Lakini ukiwa unakuja kama unasindikiza wengine tukuone, maana yake hutakutana na Mungu wako kabisa. Unaelewa? Maana Mungu hawezi kukaa kwenye mawazo ya mtu kwenye nafasi ya kile ambacho anakifikiri yeye. Wakati huo unafikiria mtaji umeisha, uko imani mwa Bwana, unawaza mtaji, sio wenzako tunaabudu. Unafikiri uwepo wa Mungu unakuja? Hawezi kuja. Kilichowafanya kina Petro ashindwe kumwomba Mungu ni ile sifa tu na Mungu kama wewe. Tunatembea na Yesu. Kwa hiyo ukifika mahali popote wanalala. Yaani hawasikii mzigo ndani, hawasikii kwamba kuna namna ya kuamka ili kufanya kitu. Ibada sio mazoea. Nimekwambia Mungu hamjibu mtu kwa wingi wa maombi yake, anamjibu kwa haki yake. Ndio maana unaambiwa ule wakati Danieli ametoka kuingia mahali kwa ajili ya kumwomba Mungu siku 21 anajaribu kutafuta, amevua waziri, ametupa chini. Nani kuna mtu amepata tukacheo ka ubalozi, hata kuomba ameacha. Tukipewa vitu hata vidogo vidogo, hata tubiashara tudogo tudogo, hata kuja ibadani hatuji. Kakazi kadogo kuongezea tu 20,000.
Tawaambia jamani, uweza wa Bwana siji mimi na wewe kwenye mauzo. Yaani basi vitu vimeharibika. Watu walipewa waziri wakatupa mbali. Wanamtafuta Mungu. Na waliacha rekodi kubwa ambayo hakuna mtu kaiacha duniani. Unafanya jitihada, kuna mtu anatamani, anafikiri Mungu ni kumtaja tu Mungu anakuwa Mungu. Mungu ni jitihada, lazima uonyeshe hatua. Lazima uonyeshe namna fulani ya kumtafuta Mungu. Na inawezekana vita ikazaliwa ndani mwako. Ndio wakati umeamua sasa uoe umtumikie Mungu. Mke uliyemuoa ni vita. Utamtumikia Mungu? Kwa hiyo tukiingia msitu kwa nani? Kama wewe unawaza tu mke wangu jamani, alichonifanyia jana. Tunamaliza maabudu, wewe unamaliza na mke wako. Tukitoka hapo kufika nyumbani unaunga vita yako, mambo yanaendelea. Hawezi kumuona Mungu. Wakati sisi tunasema jamani tuombe, wewe unaanza kulia. Kumbe unalia alivyokupiga makofi nyumbani. Haulii kwa sababu una mzigo ndani, kuna kitu kimepungua ndani. Uwepo wa maombi yoyote unahitaji hatua. Mwombaji yoyote lazima ajisafishe na kuwa sawa, lazima. Na lazima akae mahali ambapo Mungu anataka akae ili akutane na Mungu wa kweli. Nje na hapo huwezi. Unanielewa vizuri? Nifuatilie kwenye hili. Ni kweli kwamba kuna watu wanaona ni sifa kukesha usiku na mchana, lakini wanakesha ovyo. Unaelewa? Unakesha bila majibu, yani huna kipya. Uombaji ni maendeleo. Mtu yoyote anayeomba anahitaji kuona maendeleo. Kama ni hatua za mwili aone maendeleo, kama ni hatua za roho aone maendeleo, kama ni hatua za maisha ya kawaida aone maendeleo. Unaomba kila siku uko vile vile, unaona nini? Maana yake huna mabadiliko wala huna majibu. Unanielewa eh? Mwombaji anahitaji kupata hatua ya ushindi. Kama mtu aliomba habari ya vita, kama Mungu anajua nina vita mbele yangu, akianguka huyu maombi majibu yake hayapo, labda kama yuko kwenye jaribu. Kuna jambo Mungu anataka ufanye kwenye nafasi yako. Maombi ni maendeleo. Ndio maana nimesema pale ulipopungukia wewe unahitaji Mungu akujaze ili upite. Unaelewa eh? Kuna kitu Mungu anahitaji akufanyie. Mungu kweli, hili jambo ni gumu, siwezi kulivuka kimwili, siwezi. Maana nikiangalia watu wote wananicheka, watu wote wameandamana kwa ajili yangu, watu wote wananizomea mimi, siwezi. Naomba unipe roho, unipe nguvu nipite. Wakiwa wanakucheka na wewe unacheka. Unaelewa? Kuna kitu kipya tunaona, kuna maendeleo kwenye nafasi yako. Sasa umetoka kuomba, wenzako wamekucheka, umeokota mti, umepiga mtu kazimia. Maana yake huna hatua na hauna majibu katika maombi yako. Hakuna nguvu iliyoongezeka kwenye kile ulichokifanya. Umeelewa eh? Mara umekamata sikio, umechinja, umemtoa mwenzako pua. Kuna namna amebaki anaishi tofauti. Tutakupeleka kule mbele, unasema shetani alinipitia, wanakuambia kamlete, maana hawamjui. Kuna namna inatakiwa ikae kwenye mfumo unaostahili kukaa. Mwombaji anatakiwa kuwa na hatua. Ndio nasema nafasi zetu ziko tofauti. Ni kweli unawezekana ukawa umekaa umeketi kwenye kundi. Kuna wengine nimesikia wanatoa wana deliverance sijui, wanajiita sijui waokoaji, wanajijua wenyewe. Muokoaji ana roho mbaya, sijui anamuokoa nani? Maana muokoaji lazima awe na roho nzuri. Na hakuna sababu ya kuwa na roho mbaya. Yaani kama wewe ni mti mwema, hauna sababu ya kubadilika. Uliwahi kuona hata siku moja mchungwa umekuwa mlimao? Maana yake wewe ni mlimao tu, ulijificha kwenye mchungwa. Wamekuja watu wakakuibua kwenye rangi yako, umebaki na rangi yako. Kuna namna huwezi ukakaa kwenye rangi ambayo sio ya kwako. Tunahitaji neema ya Mungu kwenye nafasi zetu. Mimi nilikuwa natafakari habari ya mambo haya. Biblia inasema Mungu akawaweka wana wa Israeli jangwani ili wapate kumwabudu. Akawanyima maji, akawanyima na chakula. Kwa nafasi ile tu. Mungu ni mjanja we, Mungu ni mjanja, acha tu tumwabudu. Yaani umebaki una kitu cha kusema mbele za Bwana. Lakini unadhani Mungu anataka umwabudu hivi? Aliwanyima Israeli maji, akawanyima na chakula. Akawa anawapa mana kwa muda wa siku mbili mbili tatu ndio inanyesha mana. Wengine wanajidai wanaficha. Musa anawaambia msifiche, wanaficha sana. Na njaa iliyotupiga juzi na jana wanaficha, wakifika wakiangalia kesho wanakuta imeoza. Unaelewa? Watu wakawa wanaenda wanamnungunikia Musa tu. Kwa nini sasa? Lakini walivyoondoka kule kwa Farao walimwambia tunaenda kumtumikia Mungu. Tunaenda mahali ambapo tunaenda kufanyaje? Kumtumikia nani? Nyie mnamtumikia Mungu? Tuseme tu kweli, tunamtumikia Mungu ndani. Mtu tunapigana vikumbo. Huyu kampiga huyu, kampiga huyu, kamkela huyu, kamkela huyu. Yaani unaangalia magumu mazito ambayo ndio tayari yapo. Na hata ukiangalia maombi ya watu wengi ni maombi ya kujipendelea, sio maombi ya Mungu kuona utukufu. Baba, nipe gari ili wajue kwamba nina wewe. Kwani usipopata gari Mungu hajui kama watu wana wewe, kama yeye ana wewe? Yaani gari umeona ni kigezo cha Mungu kutambulika au wewe?
Gari za kutambulisha wewe na sifa zako. Waanze kuchafua watu njiani na kuwatukana. Ni wewe, sio Mungu tena. Lakini tunavyoishi Mungu anatuhitaji tukae. Ndio maana unaona Yesu alikuwa kila muda amepungua. Kama Yesu ambaye alikuwa Mungu kila muda alikuwa anakaa mlimani. Nyie mnaomba kwa muda gani? Tusemeshane humu ndani. Tunaomba. Unategemea maombi ya mwenzako, eh? Mwenzako ana mzigo wake na unamwambia muombe. Anabeba miwili. Yaani kuna wakati ukiangalia tu wa kwake bado hajautua, umemtonya na wewe unamuongezea mwingine. Anakuambia tuwe na amani. Kama ataomba sasa. Mambo ni mazito, magumu, haiwezekani. Yaani mimi hapa nina kifurushi changu ujue kinanitesa, unaniongezea na cha kwako. Kwanza kikawaida lazima nimalize changu niongezee chako. Ndio kawaida. Sasa changu hakijaisha kina mwezi, nikuombee wewe. Wewe umeshaona? Ndio maana unaweza ukajikuta unaumia, unajikuta unaingia mahali pagumu, unakwama. Kuna vitu havipo, na ni kweli kwamba kuna wakati majibu hayapo. Hatuishi kwa kupata majibu ya Mungu kwa sababu tayari kuna namna tunaishi tofauti na Mungu anatamani tukae. Tumejaa chuki na husuda ndani ya mioyo. Hatuwezi. Mungu anahitaji tuombe, lakini tuombe katika njia ambayo anataka tuombe. Simama mahali pa nafasi yako, jifunze kumtafuta Mungu. Usiongozwe na hisia za kawaida kumwomba Mungu. Ishi kwa kuwa unampenda Mungu. Muombe Mungu ukijua Mungu ana ukawaida wa nafasi ya kukujibu na atakujibu. Ni kweli kwamba ni ngumu kujua kwamba yote yanayokutokea ni Mungu ameruhusu, lakini kuna muda lazima ujue kwamba ni Mungu ameruhusu. Na isiyo sababu, basi nenda tu mbele za Bwana. Hivi kuna watu uliwaona kama majasiri kama kina Paulo. Anaambiwa Bwana huko unakoenda unaenda kufa, anasema naenda kufia huko huko. Yaani haogopi kufa. Kuna mtu ukimpa tahadhari mwanakata kona. Yaani kuna mtu anafika sehemu amempenda Mungu mpaka haoni shida. Mungu anamtokea, wamempiga, wakamburuza, wakajua wamemuua, wamemweka nje ya mji. Malaika wa Mungu anamtokea ile saa 12, ule wakati wa baridi, amemtokea Paulo. Hakumwambia pole, alimwambia nenda na kwenye mji wa mbele kafanye kama ulivyofanya hapa. Unaweza wewe. Singeweza kumwambia baba wai, angalia, wazibue kipigo ambacho hujawahi kupiga mbwa. Lakini hakuangalia wale watu, aliendelea mbele, akafanya kama Mungu alivyomwagiza. Kuna vitu Mungu anavitaka kwako, sio vile unavyovitaka wewe. Lazima uamini ziko sababu hai za kimungu zinaishi na wewe. Unaelewa? Huyu tunasumbuana sana. Ukiangalia makanisa leo ni migogoro tu. Unajua nini? Watu wote tumeweka tamaa. Tuna tamaa mbele. Yaani tamaa ndio zimekuwa kubwa kwenye nafasi ya mazingira yetu. Mchungaji tamaa. Askofu tamaa. Sijui shemasi tamaa. Mzee wa kanisa naye tamaa. Kila mtu tamaa. Waimba kwaya tamaa. Haya, wale sio wanajiita sio wana deliver na wenyewe tamaa. Yaani hakuna eneo litakaa salama, halipo. Na siku zote nakwambia ukiona yaliyo ya kwako huwezi kuyaona yaliyo ya Mungu. Lakini ukiona yaliyo ya Mungu huwezi kuyaona yaliyo ya kwako. Na kuna wakati Mungu hatataka uangalie yaliyo ya kwako, ila atakupa yaliyo ya kwako hata kama haujayaona. Kuna muda unaweza ukawaza tu kwamba hivi Mungu kweli naweza kufa bila urithi? Mungu akafanya kama alivyofanya kwa Daudi, kuwaza nyumba ya Bwana tu, akamtuma Nathan, atajengewa nyumba ya Bwana. Daudi aliwaza tu, hivi mimi napata fahari gani? Nakaa kwenye jumba la kitajiri, jumba la kifalme na maisha mazuri. Sanduku la Bwana linanyeshewa na mvua usiku na mchana. Aliwaza tu. Katika mawazo yake Mungu akamletea majibu. Wewe ushawahi kuwaza Mungu akakupa majibu eh? Kama una namna, maana yake kuna mawazo mazuri. Mungu anatembea na mawazo mema. Kina Daniel walikuwa wanakesha wanaomba. Mtu alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, sio mtu mdogo. Anahitaji neema ya Mungu. Na sisi tunajiangalia tu vizuri. Kuna mtu kapata kabiashara toka vitumbua, anakosa vipindi. Naelewa? Yaani kuna shida kwenye nafasi zetu. Ndio wameanza kukamata tu 10,000 10 sasa, 10,000, 5,000, 6,000, 7,000, hatukuchengi. Mwe. Mambo yamebadilika. Hii sura Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza unatuelezea namna ambavyo Mungu anasema. Anasema hata kama mtu akipewa vitu vyote na fahari vyote za ulimwengu, hawezi kabisa. Hawezi kuona chochote kizuri kwenye macho yake. Hivi unaamini kwenye maisha yako mtu akipata fedha amemaliza matatizo, si ndivyo? Lakini tukiingia hospitali tunakutana na watu wana hela wako humo humo. Na wengine wana shida na wengine ni maskini, wote wako humo humo. Na ni cha ajabu sana kuona kuna msiba kwa tajiri na hela anazo.
Hivi unanielewa vizuri? Kwenye akili yako unaamini ukipata fedha na mali unaweza kuwa umemaliza kila kitu. Lakini kuna watu wana matatizo na wana mali. Sasa jiulize kwenye mfumo wako, fedha huongeza matatizo, sio kuleta amani. Fedha ya mtu mwenye akili ndio inampa amani, sio mjinga. Kuna mtu mwingine hapa ameshindwa kutafuta hela, ameamua akajiuze. Kuna namna tu anatamani apate hela za bure. Hela ya bure. Kwa hiyo unajiuza wewe au unauza watoto? Umeshindwa kuwa na akili ya kutatua changamoto ambazo zinakupata. Kila kitu ni hesabu. Tukiketi mahali pa nafasi ya neema ya Mungu tukamtafuta Mungu, tunaweza kupiga hatua. Siku ile nilikwambia ukibarikiwa unatakiwa kuwa na hatua mbele. Unabarikiwaje huko hivyo? Wewe umelaaniwa bado hauna baraka. Hata waombaji wengi wamelaaniwa hawana baraka. Kwa sababu wanalaani wengine. Ndio maana maisha yako ya vile vile mnajifariji heri maskini. Heri maskini. Nani kakwambia? Maskini nilikwambia siku ile tafsiri ya neno maskini ni mtu asiye na akili. Sio wewe, wewe ni taila. Unatembea unakula jalalani wewe. Wewe una akili, wewe sio maskini. Sio huyo alimwambia Mungu alimtaja, sio huyo. Biblia inaelezea kawaida ya nafasi ya kile kinachosemwa, sio wewe. Mtu yeyote ambaye anajifariji na ile neno heri maskini, kwa hiyo amejidai atafuti, amuombe Mungu vizuri, amchi Mungu vizuri, eti heri maskini, anafikiri anaenda mbinguni, jehanamu unaenda. Huwezi kupiga hatua ukiwa hivyo. Ndio maana tumesema siku ile, unapobarikiwa unapata hatua. Unapoomba unaongezwa. Ongezeko lako linakufanya uvuke hatua fulani, uingie hatua nyingine mpya. Ni kweli tuna roho mbaya, tunapataje majibu? Unapozidi kuomba, eti ulimwona Daniel alikosa chakula, kuna mahali alilala na njaa? Hao ndio waombaji ambao tunawajua sisi, ambao walifanya kazi za huduma zikaonekana. Kwenye historia yako ulishawahi kumsikia Petro amelala na njaa? Kwenye historia yako uliwahi kuwasikia kina Stefano wamekosa fedha? Wale walikuwa na mahali pa kulala. Kina Paulo anamwambia nenda kampe Timotheo, nimemtuma mjumbe wangu Timotheo, umpe kila kitu, nikija nakuja kulipa. Ni maskini yule? Atufarijiane au tuambiane. Ni maskini? Huna akili tu. Unatumia vigezo vya nafasi ya Mungu kutengeneza mambo yako. Ni kweli kwamba unaangalia kila mtu, kila mtu amesema vitu vyake, kila mtu ananena maneno yake, kila mtu amefanya kitu cha kwake. Lakini nini kinaendelea kwenye maisha yetu? Umebaki unaangalia kila anayefanikiwa, akili yako inajua kabisa kwamba mali aliyoipata ni kwa ajili ya vitu fulani. Ngoja nikwambie, walinifuata watu fulani kipindi fulani. Wakaniambia hivi, habari ya mavazi wanaotengeneza ni Freemason. Sijui saa na nini Freemason, simu Freemason. Nikamwambia kwa hiyo tutaache kutumia vitu. Hata Freemason wao walivitoa wapi? Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu aliumba kila kitu. Wao waliviumba. Eti waliviumba. Wao wanafanya kazi ya kukamilisha tu, watajijua wenyewe, sio hawana akili. Watengeneze tunavaa. Tutakula vya sumu, tutakanyaga nge na nyoka, havitatuzuru. Mchezo umeisha. Kwenye nafasi yetu, kila mtu akae kwenye nafasi yake kwa kujua nini Mungu anataka. Huna hela, unawasema wengine wenye hela. Kupendeza ni dhambi. Nani kasema? Vaa upendeze, lakini jiangalie mavazi yao ya heshima. Yasio mavazi mafupi, usituletee vimini kanisani. Vaa mavazi marefu, pendeza kama makuhani. Usitupigie suruali, sijui ukatupigia ni mdada umepiga kisuruali kimebana kila sehemu zinaonekana za mwili. Huko sio kupendeza, ni kuharibika huko. Tunataka uvae mavazi ya heshima ambayo yatakusaidia. Vaa tu, jiweke vizuri, paka na mafuta mazuri. Ukija una viharufu vyako vibaya kwamba Bwana hataki tupendeze, unawachafua wengine. Kila mmoja anatakiwa kujua nafasi yake. Tunasema uombaji ni neema ya Mungu, uombaji ni kuongezwa. Unanielewa? Unaenda kuomba ili uongezwe. Kuna kitu huna. Kuna namna umepelea, una jambo fulani unalihitaji kwa Bwana. Kuna namna unaona kabisa kwamba mimi nimesheki, imani yangu inalia. Baba, mimi moyo wangu unalia, hili jaribu ni kubwa, siwezi kulivuka. Naomba uniongeze, nipe nguvu ya kulivuka. Mungu anakupa, unanyamaza kimya, unavuka. Unaelewa? Sio hata kumlilia Mungu kwenye vile ambavyo unaviona, Baba, mpaka lini utanipa? Wengine wote umewapa, angalia mtaa mzima nakaa mimi tu ndio niko ni kama kacho. Mungu anaweza kukashusha kakaa kama kabox. Na bado hasitaki kukuangalia, maana hakukutuma kujenga nyumba. Na anasema pale ambapo tutaweka akili zetu kumwangalia yeye, ndio yale ambayo tunayaomba sisi atatupa. Ila tunapoweka akili ya kuangalia yeye tunayotaka, hatupi kabisa. Umko na watu ukiwaambia wiki hili tukiingia ndani hema la Bwana tutagawa hela.
Kila atakayekuja hemani mwa Bwana atagawiwa hela baada ya wiki. Utaniambia kama kuna mtu anakosa humu ndani. Hata kuchelewa hawatachelewa kabisa, watakuwa wanakuja on time. Atakayechelewa hata dakika moja atakatwa 1000. Tasikilizia. Yaani, lakini ukiwaambia kuna neema ya Bwana, kuna watu wanakuja kuvuna nguvu ya Bwana. Ah, wanaona nguvu ya Bwana. Hata nikivuna nguvu ya Bwana inanipeleka wapi? Wewe huwezi kuona faida ya nguvu ya Bwana maana haujui na hauna. Ila sisi tulio na nguvu ya Bwana tunaona faida ya nguvu ya Bwana maana tunaiona. Ninapoingia kumuomba Mungu naomba naongezwa. Ndio maana Yesu siri yake kubwa ilikuwa ni kukimbilia mlimani kila wakati, kujaa. Anapotoka kujaza watu, anawajaza watu, akitoka pale anaingia mlimani, anajaa. Umenipa kazi ya kuwahudumu watu, ni kazi ngumu ambayo siwezi kuibeba, naomba unitengeneze. Akutana na wagonjwa wanapita tu vivuli vinapona. Hana sababu. Kuna watu wanamfuata, wanamwangalia, ana hekima ya kupambana na watu wenye akili kupita kawaida. Umepewa tu kwa uongozi ka kanisa na kusali umeacha, umebaki tu ukijisikia, unapanda unavyopanda, unasema unavyosema, unafanya unavyofanya, basi tu kwa sababu una uongozi. Nilimsikia mtu mmoja anasema viongozi wa Bwana tuheshimiwe. Jamani, mtuheshimu kama mnavyomheshimu Mungu. Na amepata cheo ana miaka 39 kwenda 40. Kwao hamna kiongozi. Kuna matatizo. Kuna vitu vingine ambavyo havipo, afu uongozi ni hekima. Unajua kuna mtu Mungu amekupa nafasi ya kuwa kiongozi, alafu ukimwambia kiongozi anakataa. Maana sio kitu cha kuvaa sana. Kuna mtu ukimpa uongozi, ile vazi la uongozi hata akiwa amelala analala nalo, halivui kabisa. Kama vile akiliacha hata pembeni watamuibia. Yaani kuna namna unamuona ana shida kwenye mfumo wake. Lakini hivi mnaomba? Maana Biblia imesema kesheni mkiomba. Eti tunaomba kweli? Unajua hatuombi ndio maana hatuoni majibu eh? Hatuombi ndio maana pia hatuoni mabadiliko kwenye kanisa na kwa watu. Unaelewa? Hatuombi ndio maana hatuoni kinachokuja kwetu. Sitaki kukubaliana na wewe kwamba kuna muombaji wa Bwana, muombaji ambaye anamuomba Mungu yuko kwenye hali ambayo unayo wewe. Kuna shida mahali fulani. Ukiingia kumwomba Mungu una wivu, wewe sio wa Mungu, Mungu akujibu, akujibu shetani. Lakini ukivua roho ile mbaya kwamba baba, aka kawivu na kaweka pembeni, naomba. Mungu anakuangalia kulingana na maombi. Nimekwambia sio wingi wa maombi unakupa majibu. Haki ya mtu aliyoivaa mtu ndio inampa majibu kupitia maombi anayoomba. Sasa tujifunze, tupate nafasi ya kujua namna ambavyo Mungu anatamani tujue, ili tukae kwenye mstari ambao utakuwa mzuri kwenye nafasi zetu. Vita unazopambana nazo ni ndogo sana. Uwezo wa nafasi ya maisha yako unaopitia wewe ni madogo sana. Unaelewa eh? Na tunaanza kujipima kupitia mitaa tunaoishi, mazingira tunaokaa, watu tunaokuwa nao. Unajua kuna muda Mungu hajatupa nyumba ili tupange kwenye nyumba za watu vipanga eh? Watu wenye roho walijenga nyumba zao kwa nguvu na vita. Unaelewa? Lakini haina maana Mungu anatuweka pale kwa sababu hawezi kutulinda. Anataka pia aone namna ambavyo tunaweza tukaamua. Ukimwona mwombaji anakimbia nyumba, ana matatizo, sio nyumba. Nyumba haina matatizo, yeye ndio ana matatizo. Mwombaji akimbii nyumba, nyumba inamkimbia mwombaji. Na ukiona majibu ya Mungu, mimi kuna vitu ni vidogo vidogo tunaweza kuviongea. Unatembea na walinzi wangapi wa Mungu? Kwa sababu kuna kazi ya walinzi wa Mungu wanaotembea na wewe usiku na mchana, pale unapokuwa mtu mwenye haki ama unavaa neema ya Mungu. Na kuna wale washauri, achana na roho. Kuna muda mwingine malaika Mungu anaweza kawa washauri tu, hebu muache bana. Ah, mimi sitaki kumwacha roho, nataka mpaka nimlipe. Ah, usimlipe. Yaani unakuwa unazungumza rohoni, anakuambia kitu ambacho unatakiwa kukijua. Kwani hata ukikasirika unapata faida gani? Lakini faida hamna, lakini kanikela, achana naye. Basi unajisikia vizuri, unamwambia Mungu nisamee, naomba uniongezee amani. Amani inakuja pale pale, wapi? Unatembea unasahau na kusahau. Umeshalibeba kama umekupiga na mti, kumbe ni neno tu. Na neno lenyewe wala sio la kweli, wamekusingizia. Nini sasa maana yake? Kuna mambo ambayo kanisa yanalipata. Ni kweli tumekuja kutafuta heshima humu ndani, hatuji kumtafuta Mungu. Shida ipo. Japo mnaniambiaga hamna kaka, wala sisi wengine hatutaki uongozi, afu msimama mbele. Wewe kiongozi, hautaki uongozi wakati uko mbele ya watu. Ni kitu ambacho hakipo. Kuna namna ipo. Mhubiri amepewa huduma, ahubiri, njoo hubiri tu. Yaani ukishapewa neema ya kutoa neno, toa neno kwa nafasi yako. Usitoe kero za rohoni mwako, toa neno watu wale.
Tujue namna ambavyo Mungu anataka tukae kwenye mifumo yetu. Waombaji, kama mpo ndani, huduma ya uombaji ni kuongezwa. Unaelewa eh? Wewe ni mwombaji, unaomba kwa ajili ya labda kufungua watu wenye matatizo, wenye mapepo sijui. Usiwe na tu mapepo tu, uwe na watu pia hadi wenye malaria. Unajua huduma zenu zinachagua eh? Haya, akitokea mtu mwenye mapepo hapa, tunamwombea wewe siku ya kwanza, tunamwombea siku ya pili, tunamwombea siku ya tatu. Sema haponi, ngoja tutafute waombaji wengine ambao wako juu yetu. Unatafuta na wale walio juu yako na wenyewe wanamwombea wapone, wanamwombea wanaanza kutafuta sababu. Waombaji hatukosi sababu. Jana nilionyeshwa kabisa amejiweka kwenye tope. Hatukosi sababu. Unajua Yesu alikuwa akiponya watu afu anawaambia usitende dhambi tena. Ila sisi kwanza mpaka ukae sawa ndio tukuponye. Na inawezekana sababu tumetunga wala Mungu hajaonyesha, ni kwa sababu huduma tu imekuwa haiko sawa. Mungu anakuonyesha yule mgonjwa na wewe wote mko sahani moja. Mko sawa tu. Kuna namna iko. Ndio maana kuna waombaji wengine wana delivery, nilikuwa nasikia wakiomba ya kwanza ya pili, wanao mgonjwa pili wanaanza makofi. Piga makofi mgonjwa akae kwenye njia. Sasa kwa nini ni shida? Unaangalia tu kwenye mfumo wako, wewe hujaona vitu kama hivyo. Mimi niliingia kwenye huduma moja, walinishirikisha huduma moja, nikakuta kuna yule mgonjwa amepigwa zile kamba za mizigo zile. Hizo wanatembea boda boda. Yule jamaa amepigwa, alikuwa na mapepo, amefungwa miguu na mikono mpaka imevimba. Waombaji wamemuombea, wasema wanafanya vurugu. Nikamwambia fungueni. We kaka, anazaba vibao huyu. Kama mfungueni kamba. Mimi siwezi kumwombea mtu kama namwombea nguruwe. Fungueni kamba. Kama mnataka nimwombee, fungueni kamba. Jamani, acheni mlango wazi. Acheni mlango wazi, maana yake najua kitakachozaliwa hapa. Lakini kuna namna ya neema ya Mungu tu. Yule mgonjwa alipomfungua kamba aliinuka akakaa mwenyewe. Nikamwambia bwana, msimguse, mwacheni. Mimi nitaomba akiwa amekaa hivyo hivyo na atafunguliwa. Usikalili huduma, kuomba Mungu ni kuongezwa. Ukiwa na huduma ndani tukiwa uongezeke. Usirudi nyuma. Kama unaona huduma yako imekaa pale pale, kuna jambo huna. Unaelewa? Kuna watu wanaomba Mungu, Mungu njoo hata mwisho wa dunia wewe leo, wakati Mungu bado ana watu wengine wa kuokoa. Ili akuchukue wewe peke yako na roho mbaya. Maana yake hauwezi kuwa, na inawezekana hata wewe uliokolewa kwa muda kama ambavyo Mungu ameachia muda. Walio na hekima ya roho walishughulika na jambo ambalo waliliona. Sodoma ndio mji ambao Ibrahimu alienda kumkomboa ndugu yake Lutu baada ya kuwa ametekwa. Lakini aliposikia unaungua, alilia rohoni, akajisikia vibaya. Akaanza kumwomba Mungu kuunusuru ule mji. Na ni mji ambao ndio umefanya maasi mengi kuliko kawaida. Hivi sisi tunajua kuomba kweli? Nikwambie, ili upate haki ya majibu ya maombi unaomba, lazima uketi mahali Mungu anataka uketi. Lazima uishi mahali Mungu anataka uishi. Usiwe na vinyongo. Mungu anakujua rohoni, maana yeye ni roho, sio sisi. Sawa eh? Kuna kishetani kidogo kimetumwa kwako kukuharibu ama kukuvuruga. Acha kiende. Usije ukajishughulisha sana na mambo ya mwili ambayo hayawezi kukupa faida. Ni kweli Mungu anajua unataka heshima, Mungu anajua. Lakini sasa vunga. Sasa wewe ndio umejionyesha kabisa kwamba unataka heshima. Hebu iache kwanza heshima, Mungu atakupa tu. Atakupa. Unajua kuna watu wanaweza wakawa wanasema jamaa na degree, kumbe hujasoma, ni siri yako. Unajua ulikopita. Na kuna namna unaweza ukawa unaonekana kabisa kwamba ni mtu mkubwa, kumbe huna kabisa hela. Anachokifanya Mungu ni kukustiri kwenye matatizo tu. Yakitokea matatizo anakupa kahela, kakumaliza matatizo yako yote, basi watu wanaona una akili, kumbe huna hata moja. Neema ya Mungu tu. Kuna namna Mungu anatutembeza jamani. Tunapokaa kwenye nafasi ya kuomba, kuna mambo Mungu anatuelekeza ya nafasi zetu. Unaelewa? Kuna vipindi vinatakiwa vikutane na wewe, usichoke. Usianze kunena maneno mengi mengi ya ovyo ovyo mbele za Bwana. Ah, bora nife tu. Nikifa naenda zangu mbinguni, nafika napumzika. Mbinguni wanaenda walioshinda changamoto, walioshinda mitihani hii ya duniani hapa. Lazima tufike sehemu tujue tunahitaji nini mbele za Bwana. Tukishindwa kujua tunahitaji nini mbele za Bwana, maana yake hatuwezi kuwa watu wenye uwezo wa kushinda. Ndio maana siku ile nilikwambia umebarikiwa kweli? Umebarikiwa wewe. Haya, leo na tunazungumzia habari ya maombi tu, ongezeko. Nyie wenye huduma, kuna watu wana huduma za upole, kuna watu wana huduma za wema, kuna watu wana huduma za utoaji. Ukiona huduma yako imekaa pale pale, Maana yake umepungua, una matatizo. Kuna kitu huna. Ni mwombaji, ukiona yaani ulikuwa unaomba dakika 5 mapepo yanafunguka, umeweza kuomba 10, 15, 20, una matatizo. Sio sifa. Tunasimama kabisa mbele za watu, unajua akawa na mapepo, yale mapepo ni makorofi. Tukaomba siku ya kwanza, tukaomba siku ya pili, watu wanawasha, tukaomba siku ya tatu na ya nne, tukaomba siku ya tano, sio mchezo, tukaomba siku ya sita na ya saba, ya nane akafunguliwa. Piga makofi mbele za Bwana. 8 sipigi. Nani mwombaji mapepo? Siku 8 namwambia mtu mwenye mapepo siku 8. Siku 8 wangeombea watu kidogo wenye kansa. Ndio tukasema tunamwambia mtu ambaye kidogo tunataka tusikie sauti ya Mungu juu. Mtu mwenye kansa, mtu mwenye ukoma, ile magonjwa ambayo hayawezekani, ndio angeweza kuchukua mapepo. Huduma ambazo Yesu alikuwa akitembea tu watu wanapona. Tulisema siku ile grade ndogo ya uombaji, yaani muombaji unaweza kumpima kwenye mapepo. Huyo ndio muombaji mdogo kwenye uombaji. Huyo ndio muombaji mdogo kabisa. Ukiona muombaji anagaagaa, analala na pepo, anaamka na pepo, ya hamna muombaji hapo. Wewe kata kona angalia watu wengine. Maana hapo unapoteza muda tu. Sasa unakuta waombaji humo wana deliver mpaka wamekuwa wamekonda. Wewe baba wanaingiza tu mikono, oh Yesu wangu. Wanaomba wiki. Unajua kabisa hata yeye ana matatizo. Hiyo huduma sio yako. Kama sio yako basi kuna kitu kiko katikati yako, una shida. Si hawa mama kuna wakati mwingine wanaombaga hata sirini bila hata kutoa sauti, Mungu mponye huyu mgonjwa, kesho amepona. Unadhani Mungu anasikia sauti nyingi? Mungu anaangalia we ukamilifu wako. Ndio maana kuna majira Yesu alikuta wale watu wamekesha na yule mtu mwenye kifafa. Wameshaomba, wanafunzi wa Yesu wameomba kama sisi, wameomba mpaka wamekaa. Kila saa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu haponi. Wamekaa. Unajua Yesu alichokifika pale. Mimi nilikuwa najua Yesu akifika pale na Yesu sasa atakaza. Anasema oh. Lakini Biblia inasema akamwangalia yule mgonjwa, akamsogelea. Na mara yale mapepo yakamuona yule mgonjwa, yakamuacha na kile kifafa, akafunguliwa ule ububu na kifafa na akawa mzima. Tena hakuomba kabisa. Kuna watu wamekesha kwenye huduma. Waombaji tupo eh? Jamani, waombaji tupo, waombaji wa kanisa tupo, tunaliombea kanisa. Maana umeshikwa na shida zako, una uchungu, matatizo yako, umeacha kuomba. Unaangalia shida tu. Kila ukiamka unalia. Sasa unalia nini sasa? Unalia nini? Umekuwa kama wasanii wa duniani. Ukicheki matatizo yamekuandama. Haya. Matatizo yamekuandama na una Mungu. Matatizo yanakuandamaje sasa? Yaani matatizo ni kupangua, unapangua moja, unapanga la pili, unapanga la tatu, unapanga la nne, ndio unaenda. Mara ya mwisho Yesu anaingia Getsemani pale, mahali pagumu, anaona mbele yake kuna kifo na dharau. Anamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Yako mambo ambayo nisingependa kabisa kuyapitia, lakini ikiwa ni moja ya chaguo lako, basi mapenzi yako yatimie. Kuna namna Mungu akashuka akamjaza nguvu ndani. Changamoto zipo tu kwenye maisha dada, zipo tu, hazikosi. Usije kuzila wala ukatamani kufa. Unakufa vya nini? Hujamaliza kazi. Unamwachia nini urithi? Yaani watoto uliowazaa unawaachia nini? Kuna kumbukumbu gani sisi tunabaki nayo hapa? Alijiua kwa sumu, ndio tunabaki nacho. Unaelewa eh? Alijichoma kisu, alijitundika kwenye kitanzi. Huna akili kabisa, labda kama ulilogwa. Unawapa watu faida, watu wanakuja kuchukua ule mti wote na ile kamba, watu wanagawana, wanaiuza kwa bei kwa sababu ya wewe. Huna akili. Kuna mambo yanapungua kwenye nafasi, lakini kama sio roho mbaya, basi kuna tukio lingine ambalo linaendelea kwenye nafasi yako. Jifunze kustahimili hali fulani. Mtafute Mungu tu, muombe Mungu, Mungu atakusaidia. Ukishaishi maisha ya kumcha Mungu, utaona nafasi ya neema ya Mungu inakuja mbele yako, inatembea. Unaelewa eh? Tunasema kila kitu. Tumeona mambo mengi sana kwenye nafasi zetu. Tumesikia vitu vingi. Tuhubiri injili ambayo inaonekana mbele za Mungu. Unaelewa eh? Kuna mambo unayasikiliza hapo unabaki unashangaa. Biskuti zimezalishwa sio na nini? Mara si mata zinazalishwa na nini? Sijui mafuta ya kupaka yanazalishwa na nini? Ni kweli kuna wakati tunaweza tukakufundisha kwa sababu hujakuwa na hatua fulani. Lakini unapokuwa na ngazi fulani unatakiwa kujua imani inataka nini kwenye nafasi yako.
Hujasoma kisa cha kina Esther, eh? Namna ambavyo walipangwa pale wakajilemba kwa ajili ya kuchaguliwa. Lakini si hiyo tu, ilikuwa ni kawaida ya wana wa Israeli kukaa hivyo kwa mfumo huo. Ni kweli kwamba kuna mambo ambayo Mungu hayataki kama nilivyokuambia. Mwanadamu anatakiwa akae kwenye mfumo Mungu anataka akae. Biblia inasema patatokea misukosuko na matatizo mengi, lakini kwa walio na imani watashinda. Dhiki na matatizo haya hata waandama wao, maana wao watashinda mitihani. Tunahitaji neema ya Mungu kwenye nafasi zetu. Tunahitaji neema ya Mungu kweli. Lakini keti ukiomba, kesha. Tafuta muda. Lakini usiombe ukiwa hivyo. Kwanza jidhibiti. Hizo hali zote za rohoni ambazo unazo, jidhibiti. Roho mbaya hakikisha umezika. Hasira za ovyo ovyo za bila mpango zika. Maneno ya wivu zika. Wivu wa bila maendeleo zika. Maneno ya ovyo ovyo ya kujisemea ambayo unakuwa kama uko peke yako na unajiongelea barabarani zika. Zika kila tabia ambayo unaona kabisa haimpendezi Mungu, alafu njoo muite Mungu uone kama Mungu akujibu. Sawa eh? Sitaki kuwa na maneno mengi, lakini ujue namna ambavyo unatakiwa usimame kwenye nafasi yako. Unaelewa? Mitaa tunayoishi ni vipimo. Mimi ningekuwa namuomba Mungu kabisa wachawi waongezeke ili tuwajue watu wa Mungu. Na wenye roho mbaya waongezeke pia ili tumjue, tuwajue watu wa Mungu. Wala hawakupi shida, hawatupi shida, sisi tunajua tu. Tujue tu namna ambavyo inaweza ikawa, wala sio shida, kwa sababu akiketi mahali pa nafasi yako unajua. Kaka, usiku kucha sijalala jana kaka. Mimi namwambia mimi nimelala. Basi nikutembea tu mavitu tinti tinti tinti. Mara wameniamsha, mara wameniamsha, mara wamenilaza, mara wameniamsha. Kuna wakati tunakuwa tunakwambia tu pole sana. Kuna vitu vingine vipo kwenye maisha. Pole sana. Maisha yako ni maisha ya shida na matatizo. Ukipanga nyumba ya mganga, mganga ukamkimbia, baada ya mganga kukukimbia, wewe huna kitu. Maana tunakutanaga mazingira mengine tunakutana kabisa mganga wa kienyeji na wewe. Kuna muda Mungu na wale wana wivu, ukusikia ile habari ya Daniel na miungu ile ya sanamu. Waliposikia Daniel anaomba, ameingia kwenye nchi ya Babeli, wakainua miungu yao na ikapigwa mbiu ili watu wasikie na kumwabudu Mungu bahari. Umesikia zamani za Elia, eh? Namna ambavyo Elia alipambana na Yezebeli. Umesikia kikisa? Umeona namna wale manabii walivyoinuka kufanya ibada. Walijenga hekalu kubwa mjini Samaria la Mungu bahari kumwabudu. Na watu wakawa wanakesha wanamwomba Mungu bahari kule. Sasa wewe unaogopa nini? Uliwahi kusikia Elia amewaogopa? Sikiliza, neema ya Mungu iko. Mungu anamwambia rudi, afu nitakuonyesha kitakachokuwa. Wala sio kitu kigumu. Iko siku mganga anatakiwa akupe yale makolombezo yako yote, akwambie nichomee, nataka kuwa kama wewe. Hatujui namna tu ya kusimama na Mungu. Unajua ukishafika pale basi unabaki unamwangalia tu, baba, mpige moto. Hawezi kuokoka kwa sababu anajua wewe na yeye ni adui. Na maadui wanatoka kuzimu, sio kwa Mungu. Kwa hiyo hawezi kubadilika. Ila ukimwomba Mungu ulinzi, neema, kuna vitu vitatokea tu. Yeye anaweza akawa na kutesti aone kweli wewe ni mtu wa Mungu. Maana watu wa Mungu wana roho, wana namna iko. Paulo alichoma vitabu vya thamani sana vya kichawi zamani zile, vingi, ambavyo kwa saizi tunaweza kusema vingekuwa na zaidi ya thamani zaidi hata milioni 50 au 100. Akavipiga moto. Wale watu wakawa wamepiga magoti, wanamsikiliza Paulo, wanamuomba, wameungama dhambi zao, wameacha uovu, wameacha kupiga ramli. Kuna mtu ameokoa mganga. Mganga anakula fire. Akitoka pale anarukia mlimani, fire huko huko. Akikutwa huko ni fire, yani hawezi kupata nafasi. Utasikia unajua Bwana alinipa nguvu mahali pa mtaa, yule mganga amekufa juzi. Piga makofi mbele za Bwana. Mtaenda wote jehanamu nyie. Ile ni roho ya mtu, mkumbuke, ni Mungu aliyeumba, ilizidiwa tu na mamlaka na falme. Yesu anasema anataka kufungua vifungo vya watu wakati wa maangamizi bado. Usilaani hautalaaniwa, wala usiue na wewe hautauawa. Jifunze kwa mtu wa roho njema. Usiangalie matatizo yako ukatamani wale wanaokupa matatizo wafe. Hizo ni changamoto tu za kawaida, acha ziende.
Mungu anakujua, amekuweka hapo, anakujua. Ndio maana kuna wakati anatuambia, mwanangu utapita kwenye hili, mwanangu kuna vita hii utakutana nayo, mwanangu kuna jambo hili litakupata, lakini usiogope, niko pamoja na wewe. Kwani tukikutana na mabaya ndio Mungu ametuacha? Sio kweli. Ni kipimo tu cha kutuangalia tukoje. Tunahitaji kukaa kwenye usawa wa neema ya Mungu. Mwombaji upo eh? Nilisema siku moja, ukikutana na huduma ni yako, pambana nayo. Sawa? Wewe ni mwombaji, umeletewa mgonjwa, muombee. Muombee, maana Mungu wangu ndio Mungu wako. Anashindwa kufanya kwako. Hii hatukujaliwa wewe. Haukujaliwa uko hapa. Umejaliwa ndio maana uko hapa. Unaona neema ya Mungu. Hata kama hujiamini, mwambie Mungu basi, kwa Mungu yule anayekaa pale. Mungu atafanya tu. Utaleta shuhuda hapa. Shida, kuna watu wengine pia wamepata tu shuhuda tuwili, kuna wenyewe wameota mapembe. Yaani kuna matatizo humu. Mungu akikupa neema tu ya kuwa na uwezo hata wa kumwambia haya pona, Mungu utaona. Yaani ni matatizo, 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 hakuna nguvu ya nafasi fulani njema. Wanahuduma wengi wamelala. Ndio maana majibu ya huduma zao hayaji. Kuna wakati hata adui mwenyewe imebidi ainuke afanye majibu ambayo anayataka yeye, kwa sababu wewe hujasimama mahali Mungu anataka usimame. Unaelewa eh? Tumekutana na nafasi hizo. Tungeweza kushauriana tu au tungeweza kusaidiana. Hatukeshi, hatuombi, hatuna muda. Tumegubikwa na machungu ya mioyo. Tuna hasira na vitu. Tuna hasira na maisha tunaoishi. Tuna ghadhabu, kwa nini tuko hivi? Kwa hiyo hatuwezi kumuona Mungu hapo, hatuwezi. Kwenye hasira Mungu hawezi kumuona. Tumekuwa wana wa Israeli, mbele tunaiona nguzo ya moto ila hatuwezi kuisogelea. Tunaangalia matatizo. Tuna njaa, hatujala, tuna wiki. Na humu hata mtu mmoja tu akipewa kitu, bora yeye, bora fulani, bora si humu, kila mtu ana hali mbaya humu. Kila mtu nikuambie sasa, nikupe siri, kila mtu ana hali mbaya. Kanisa tunaomba na watu tunawakodolea wengine. Hey, sina nini nani, hey, sina nini, mataifa yako mbali. Ah, huu mwisho siku za mwisho hizi. Kama sisi tunatembea kwenye siku za kwanza, kumbe na sisi tuko siku za mwisho zile zile zile. Kanisa la Mungu, simama mahali pa nafasi yako, mtafute Mungu. Simama, tafuta muda umuombe Mungu. Hebu vua ule uchungu ulio nao, vua hizo hasira, vua hayo mambo, hebu acha kuyaona ambayo yamekufunika, anza kuona ya Mungu. Acha kuona yale ambayo unayaona, acha. Anza kuangalia Mungu yale anataka uangalie, ndio utamuona. Viko vitu Mungu atakwambia tu. Kuna jambo hili na hili litakuja kukutokea. Kuna mambo haya na haya yatakutokea. Usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Usije kuchukia hata mara moja, kwa sababu mimi nina mpango mzuri na wewe. Mungu ana mpango mzuri na sisi. Haujachelewa kanisa, ila Mungu ana mpango mzuri na sisi. Unaelewa? Muombaji tuko eh? Na kila mtu ni muombaji. Hata yule anayeomba rohoni ni muombaji. Ndio maana Yesu kwa kuwadharau wale wanafunzi akuomba, akampita tu yule mgonjwa, mgonjwa akaanguka, akainuka. Watu wameshakesha. Na Yesu alivyoangalia, Biblia inasema akawakemea. Akawaangalia akasema, nyie wenye imani haba nyie. Yaani nitakana nyie mpaka lini? Akasikia hasira. Kwa kweli lazima usikie hasira. Unakaa na watu wanaomba mapepo mwezi. Tunaweza hata ni wewe. Wewe ndio kioo cha mtaa. Nimesikia kuna watu wanasema pale sijui mtaani gani pale katikati pale. Sema hey, kuna konkodi pale wazee wamekomaa wanapita tu fiu. Fiu. Wale unaweza kushangaa mbele, unashangaa tu pazia anafanya fanya hivi. Unajua tayari ameingia huyo. Muombaji analala tongo macho, yuko macho, hana hata raha. Utasikia tu kaka nielemewa, kaka niombee, kaka nizidi. Na mimi sikuombei, nalala. Wakufinye mpaka kesho asubuhi. Maana najua hawatakuua. Tukikutana asubuhi. Kuna mambo mengine Mungu anataka akufundishe tu. Hujaona? Sasa hilo ni dogo. Kuna watu wamelishwa mijusi wakafikiri dagaa. Na huko wako nani kama wewe, anasema ni ile ndio alioni kabisa. Na kuna mijusi. Yaani wanatujua watu wa Mungu wanajua na anajua kabisa kwamba anafika wapi, anapita wapi. Unajua kuna wakati wenye ulimwengu wa roho wanajua, kuna sehemu wakifika wanaelewa. Wanajua kabisa hii sio size yangu. Hii sio type yangu, siwezi kuchezea. Siwezi kabisa kucheza kwenye nafasi yetu. Haya mambo yapo hata kwa waombaji.
Unaelewa? Mwombaji amelima heka, amevuna sado. Unaelewa? Wamebeba wale majamaa beba mahindi, wamebebelea yote. Sema, yaani ukiangalia ngoma ilivyokuwa imekubali. Imebebwa. Tunarudia tena kuliwa, sema ngoja nikole. Wanasema kwamba ukiingia shambani uingie kinyume nyume, ndio mahindi unayapata. Utaishi kwa masheti mpaka lini? Tunatamani kusimama na Mungu jamani. Kanisa, tujue namna ambavyo inatustahili kusimama na Mungu. Sawa? Mwombaji, rudi kwenye nafasi yako, omba. Kuna mtu amenishangaa sana majuzi. Nilikuwa namueleza habari ya nafasi ya matukio ya kihistoria ya maisha ya kiroho. Na nikamwambia mimi sikufichi kwenye maisha yangu, nasema tu ukweli. Nina miezi mingi sijalala wakati naomba, wakati yani sijaomba wakati nalala. Sawa? Na katika siku hizo zote sijawahi kusikia hata ndinti, sijawahi. Kwa sababu walinzi, na ndio kawaida kwamba sisi ni watoto wa Mungu, kwa hiyo tunahitaji kulindwa na Mungu, si ndivyo ilivyo? Ni wajibu, Mungu anajua ni haki yake kutulinda. Tunavyokuwa tunakosea kosea mara nyingi, ndio pale inabidi sasa tuende kumuomba mara nyingi nyingi ili atupe walinzi. Unaelewa eh? Hata kama umekaa katikati ya nyumba ya mtu ambaye unasema alijenga kwa nafasi, wewe unamlipa kodi, ni halali yako kuishi kwa amani. Unaelewa? Ukiwekwa mtaa, mtaa unatakiwa umjue Mungu kupitia wewe. Watu wanatakiwa waishi maisha ya kiimani. Wanatakiwa uanze kuona changamoto za watu kusali. Ukipita unasikia tu watu wanaimba tu nyimbo twao twa miungu kwa nafasi fulani. Unajua kabisa hapa pana shida. Pana Mungu hapa. Pana kitu kinatafutwa kwenye nafasi zetu. Na hili ndio jambo kubwa ambalo tunataka tulione. Usimkimbie mchawi, ila akukimbie wewe. Unaelewa? Na wala usifanye naye vita. Usimshambulie, au wewe kwa upanga atakufa kwa upanga. Ukumbuke hilo neno. Lakini muombe Mungu tu. Ukipata neema ya kumwambia Mungu na yeye, ingekuwa vyema ukambadili. Mungu anaweza. Umeelewa? Mungu anaweza jamani. Mimi nimeona mambo mengi. Kuna wakati nimekutana na mtu mmoja alikuwa mwombaji, anasema aliingia kwenye nyumba moja. Alipoingia kwenye ile nyumba kwanza akapigwa kichomi. Akapigwa kichomi kwanza akakaa, akabaki anasema tu Jesus. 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 Kichomi akiachi. Jesus. Jesus. Akitaka kusimama hawezi. Jesus. Kumbe aliyempiga kichomi yuko mbele yake. Kuna mambo ambayo ni magumu. Akamwambia Mungu, naomba unitoe kwenye hali hii kwa dakika moja. Mungu akamtoa. Alipomtoa yule aliyekuwa anamwangalia, aliyemfanyia kile kitu, akaona kwamba jamaa amepona. Wale wanaona. Yaani wewe unatembea unasema na roho wa Mungu. Leo watu wanajua kabisa huna roho, maana roho wa Mungu wanamjua. Na watu wenye roho wa Mungu hata wakiangalia tu, ukimwangalia unajua kabisa huyu ana roho wa Mungu. Unaelewa? Kuna wakati hao wenye vita, wenye mafalme yao wana namna wanaweza wakamjaribu mtu wa Mungu wapate kujua tu kwamba kweli huyu mtu ana Mungu ama ana namna gani. Huduma zilikuwa ngumu sana zamani, na sio kwa hao tu, hata kwa watu wa Mungu huduma zimekuwa ngumu kwa sababu watu hawajishughulishi na Mungu, wamemwacha Mungu na kuangalia mambo yao, wanajali hisia zao kuliko kujali hisia za kiroho kwenye maisha yao. Wengine ndio hao wamepewa tu kazi, wamepotea, wameacha kusali, wameacha kuomba. Wengine wako busy, wanataka kuolewa, wengine wanataka kuoa. Yaani kila mmoja ana la kwake. Walioolewa wamekuwa wakali, hawaangalii ndoa, wanaangalia waume. Mambo yamebadilika. Walikuwa waombaji wazuri, wameacha. Kisa wameolewa, kisa wameoa. Tuyaache bana, sisi tuendelee zetu kwenda mbinguni. Kila mmoja ajue namna ambavyo anatakiwa kusimama kwenye mfumo wake. Jifunze kuishi. Mtafute Mungu. Unaelewa? Kuna mambo mengi sana yapo, mambo mengi sana. Watakulisha hadi matope. Maana hawataangalia kwamba tena ukijilia ndio unaimba Yesu Yesu ni mwema jamani, lazima. Na hivi unaona tabia asubuhi tu na wahi ibadani, wasema hivi anaenda ibadani kweli huyu au anatutania? Watu wanataka kujua namna unavyoweza kuishi na Mungu. Sawa? Jifunze tu. Mimi nikutakie neema ya Mungu, lakini nataka ujifunze. Ukae kwenye nafasi. Leo nilikuwa nataka nifundishe maombi tu, namna mtu anavyotakiwa kuomba. Kuomba ni kuongezeka, sawa? Ukiomba unaongezeka. Ukiongezeka lazima uone hatua yako. Na ndio maana niwaambie kitu kimoja, tukiketi kwenye huduma nyingi hapa kubwa zile za kufunguana, za kuongezeka, tunakutana na vita huko nje. Zile vita ni kipimo cha huduma tulizozifanya. Mungu anataka aone Ambavyo tunaweza tukashinda baada ya kukaa kwenye huduma. Tumekaa kwenye huduma zaidi ya siku mawiki mangapi? 7 sio 8 hapa. Tunavyotoka tunakutana na vita nje ili Mungu aone tutakavyoweza kushinda. Maana tulifundishana mengi. Tunashinda au tunaanguka? Ndio yale watu wanasema bure, bure kabisa. Bure, tumepoteza muda bure. Lakini Mungu anataka kuona, ndio maana akakuongeza. Ah, jamani leo ni siku ya kujaa, eh? Ah, tujae. Tujae jamani. Mhubiri aliyepita Jumapili, yule wa Uweza wa Bwana, alihubiri habari ya nini? Ya maombi, eh? Kumwabudu Mungu. Alisema sana hapo na kumsifu Mungu na nini? Umemsifu Mungu leo? Ah, unajua sema Mungu anajua. Rohoni Mungu anajua. Kuna kitu kinapungua kwenye nafasi yako. Kumwabudu Mungu sio rahisi, ni kazi. Mimi nitake tu kukuona kwenye mfumo wako. Kaa kwenye eneo lako. Kuna mahali Yesu aliingia mlimani akaimba na kumwomba Mungu. Hata Yesu aliimba na alikuwa anajua kuimba vizuri sana, kwa sababu si anakaa mbinguni. Kwa hiyo tungo zote za kimbingu anajua. Hawakuandika tu aliimba wimbo gani, lakini aliimba. Unaelewa? Yaani ile mimi ni mtu wa Mungu, umebaki na jina kama kina Petro, tukikuletea mgonjwa hamna matokeo. Maanake wewe sio mwombaji, mwimbaji. Nyie waimbaji mpo, mnaimba lakini hamsikiki. Sawa, yani mnaimba lakini hamsikiki. Umbea mwingi, maneno mengi. Ya, kwa sababu huwezi kuimba kama hujui kuomba, unanidanganya. Sawa, mwimbaji yoyote ni mwombaji. Lazima yale mashairi unayotunga ni maombi yale. Kwa hiyo lazima ukae kwenye nafasi yako. Mungu atakusikiliza, sawa? Mungu atakujibu. Kama uko kwenye mtaa, pana matatizo, pana wachawi, pana sio kina nani, pana watu wanakuangia, mara unga umechotwa, mara maharage uliacha chumbani umeyakuta sebleni. Mnaulizana baba fulani uliyatoa, sema a a, na wewe a a. Sasa au tuliyatoa kwenye ndoto labda. Mabaki mnajiuliza tu. Maswali yamekuwa mengi. Hii yote inawezekana ikaleta shida kwenye nafasi zenu. Mmepanga paka muhame kwa asili. Muhame lile eneo kwa asili siri, muhamie eneo lingine. Na walishajua. Walishajua kwako kwa asili, kwa hiyo wanawafuatilia kule kule mnakohamia. Alafu unajua kuna trick nyingine wanakupangia wao mahali pa kuhamia. Ili ukapambane na wale wazito kuliko wao. Au wanatupia, oya kuna mtu wetu anakuja huko kama kawaida, kazi iendelee. Unajua ni shida, eh? Utaona mji mchungu. Kwenye maisha haya Mungu anakutaka ukae kwenye eneo lako. Mche Mungu. Fanya nafasi yako kwenda sawa. Mungu atakubariki sana. Utapata nguvu. Usilie, acha yale matatizo yajirundike, afu pita katikati. Sawa? Usitazame mzigo, mtazame Mungu kwanza. Usije ukakosa ibada. Usije ukaacha vipindi kwa sababu una matatizo mengi, una shida, una mambo mengi yamekujaa. Yote yaweke kwenye usawa. Mungu anakutaka kwenda kwenye ibada na atafanya kila kitu unachokitaka. Na Mungu hatakuja kukuaibisha hata kama unaona kuna mambo hutayaweza. Njoo muombe Mungu akuongeze. Unanielewa vizuri? Njoo muombe Mungu afanyeje? Akuongeze. Shida umejitwika mizigo yako mwenyewe. Mungu anataka akuongeze kwenye tatizo lako. Wewe umejitwika, limekuwa la kwako, hautoki. Wapendwa, hata mkisikia nimekufa kesho msishangae. Tunachaje kushangaa mtu aliyekufa? Tunashangaa tu. Lakini tunakuhitaji nafasi, tunahitaji neema ya Mungu. Mungu akutie nguvu, Mungu akushike mkono, Mungu akuvushe mahali ulipo. Mungu akutengenezee mlango, uone baraka za Mungu zikitiririka kwenye nafasi yako katika jina la Yesu, amen.